Assalamu alaikum watoto wetu wazuri, karibuni kwenye kipindi chetu cha Kids Corner. Mimi ni Miss Mariam na leo niko tayari kuwasimulia hadithi nzuri sana. Hapo zamani za kale paliondokea na mtoto aliyekuwa anaitwa Muhammad. Muhammad alikamilisha masomo yake na akaamua aende kuchukua ujuzi kwa mwalimu wake wenye alikuwa karibu. Mwalimu huyo alifanya kazi ya ufinyanzi. Alitumia udongo kutengeza vitu tofauti tofauti na angeuza ili apate pesa. Sasa yule Muhammad alikaa karibu na yeye na huyo mwalimu wake sana ili apate ule ujuzi na yeye pia ajisaidie kimaisha, kama atafungua duka lake la ufinyanzi ama aajiriwe pale na mwalimu kama mfanyikazi, ama angejitafutia tu namna venye angeweza kujisaidia. Sasa ile kazi ile aliipenda sana, ikawa sasa amepata ujuzi polepole polepole mpaka akawa mjuzi yeye mwenyewe, aweza kufinyanga finyanga ule udongo, aanze kutengeza vitu tofauti tofauti kama kikombe, kisahani, na baada ya kukauka angeviuza ili apate pesa. Sasa yule mwalimu alimwamini sana Muhammad, ikawa mpaka anajua pesa pahali penye anaweka pesa, yeye ndo anauzia watu, anapokea pesa, anapeana change hivyo. Muhammad akaja akagundua kwamba siku hizi hawa wateja yani hata hawashughuliki, wakija wakinunua nikiwapa pesa kidogo hawaangalii kabisa, nikiwapa change za zenye hazitoshelei hata hawagundui. Sasa kutokana na tukio hilo, Muhammad akasema kwa vile hawa wateja wa siku hizi hawajishughulishi, mbona nisijiwekee pesa? Ikawa sasa anaanza kuweka pesa kando, kuweka pesa kando. Mara kwanza kwanza alikuwa anafurahi kwamba anajipatia pesa, ila kila venye aliendelea na ile tabia ikaanza kumsumbua sumbua akili. Anaona mbona mimi nafanya jambo la makosa? Ila aliendelea tu na ile tabia yake, hakuacha. Mteja akija, yeye anamrudishia chenji kidogo, zenye zinabaki anajiwekea kando. Siku moja akaja mzee, bibi mzee akaja akanunua bidhaa hapo. Yule Muhammad akaendelea na tabia yake ile ile, akampa change kidogo, zenye zilibaki akajiwekea mwenyewe. Sasa ile siku akaanza kujifikiria, mbona mi nafanya hivi? Mpaka yani ikawa yuafikiria mimi hata swala zangu haziswihi tena, yani nadhulumu watu, mi sijui hizi pesa zinawasaidia wapi, na hii dhulma inazidi kila siku, maana kila siku mimi narudisha chenji vibaya, namrudishia mtu chenji kidogo, zenye zinabaki mi najiwekea kando. Hakuna hata siku yenye nitasema ati nimrudishie mtu chenji ya ziada, hapana. Mimi narudisha kidogo, nijiweke kando, mwalimu hagundui, hakuna mtu anayenigundua, ila mimi napata pesa, lakini pesa zile ni za nini? Ni za haramu. Sasa ile siku venye aliwaza, aliwaza, alipopotelewa na usingizi akaanza kuota. Ameanza kuota sasa imefika wakati wa kiyama, tuanza kuhesabiwa mazuri yetu na mabaya yetu. Akaja akagundua kwamba mabaya yake ni mengi zaidi, yana uzito zaidi kuliko mazuri yake, na mazuri yake ni kidogo, uzito wake ni kama haya manyoya ya kuku. Yule Salim akashtuka, alivyoshtuka akaanza kusema ya Rabbi, yani hii ni njia tu umenionyesha mimi leo nisipobadilika, nikifa tu kama sasa hivi mimi naenda direct motoni. Maanake kulingana na ile ndoto ukiangalia ni kweli dhulma imechukua uzito zaidi kuliko mazuri yenye nafanya. Na si ati mimi si swali, kila siku na swali, kila siku namsaidia mamangu, na mimi sisemi uongo. Ni hivyo tu kwamba narudisha chenji vibaya ndo inanitia wasiwasi zaidi. Basi ule wasiwasi venye ulimuingia, akasema mimi hizi pesa nazirudisha zote tangu nilivyochukua siku ya kwanza mpaka sasa hivi nazirudisha. Basi alikusanya zile pesa zenye alikuwa anajua hizi ni za haramu, akamrudishia mwalimu wake. Alipofika akamwelezea mwalimu wake vizuri, akamwomba msamaha, akamwambia nakuomba unisamehe, najua nimekosea, ila naomba tu unisamehe. Yule mwalimu alifurahishwa sana na tendo la Muhammad, na Muhammad hakuachia hapo. Alienda na akamtafuta yule bibi mwenye alikuja wa mwisho kununua bidhaa na akamrudisha chenji vibaya, akamwambia nisamehe, ulikuja ukanunua kitu fulani na sasa hivi Mimi nikakurudishia chenji kidogo, nikaja nikagundua baadaye kwamba nimekurudishia chenji kidogo, naomba tu nisamee hizi pesa zake. Yule bibi akafurahi. Muhammad akaendelea na tabia zake nzuri. Kwanza na hiyo siku ikawa hadhulumu tena mtu, na alipata experience yake ya ufinyanzi. Baadaye akafungua duka lake, akapata wateja wengi kwa sababu ya ujuzi wake, ukweli wake na uaminifu wake. Na hadithi yangu ikaishia hapo. Tupatane tena kwenye kipindi kifuatacho. Maasalam.